Hii dunia, Sayyiduna Ali alitupa darsa kubwa. Anasema siku miongoni mwa siku alijiliwa na bwana mmoja na makaratasi yake na kalamu yake, anamwambia nataka uniandikie khat ya kumiliki nyumba nimeinunua, jumba zuri, na hivi Mungu anibarikie, kesho nipate nyingine na kesho kutwa na kesho kutwa. Kwa hiyo uktub li aqda shirai lbaiti ya Ali. Ali akamtizama akaona maskini kweli huyu kijana ameghafilika mghafiliko mkubwa. Nini unataka? Nasema nyumba niandikie hati yake ya kumiliki kwa mkono wako. Wewe ni mtu mtukufu, wewe ni mtu bora, Mungu anibarikie niwe mtu wa majumba tu mimi siku zote. Ali akachukua kalamu akaandika, bismillahi rrahmani rrahim, laqad ishtara mayitun min mayitin daran, hakika amenunua maiti kutoka kwa maiti mwenzake nyumba. Laha hududul arbaa, kuna mipaka minne. Alhaddu alawwal yantahi ila almaut, walhaddu athani yantahi ila alqabr, walhaddu athalith yantahi ila alhisab, walhaddu arrabi yantahi imma ila aljannati wa imma ila annar. Huyu bwana maana hata kumiliki nyumba, kushoto iko nyumba ya bwana fulani, kulia iko nyumba ya bwana fulani, mbele yake kuna chuo cha watu fulani, nyuma yake kuna soko fulani, ndo nataka mwenyewe. Sasa naambia maiti kanunua kutoka kwa maiti mwenzake nyumba, aliyenunua maiti na aliyeuza wote maiti. Ndio maana Allah anasema innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni maiti na wao ni maiti, lakini wewe utakufa na wao watakufa. Sasa sote ni maiti watarajiwa. Leo tumeenda kumzika mwenzetu, siku ya pili tutakuja kuwa zamu yetu sisi. Sasa hizi ni picha za kuifanya dunia unaidharau, na ukitaka kujua baada ya kifo chako kutakuwa nini, tizama yule aliyekufa baada ya kifo chake kumekuwa nini, utajifunza. Kafa bilmauti waidha, inatosha kabisa kwa kifo kwamba ni mawaidha. Mwingine anaugua siku mbili tu anakufa, mwingine hajaugua kitu chochote anakufa, mwingine ni mzima anakufa. Kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, ni wazima wangapi waliokufa bila ya tatizo na ni wagonjwa wangapi walioishi miaka na miaka. Sio kigezo kwamba fulani anaumwa ndo atakufa. Utakufa wewe ambaye huumwi hata na sikio, alafu yule akawa yeye ndo anakuzika. Subhanallah, huu ndio ulimwengu namna ulivyo. Saidina Ali anamuonyesha mwenye kuupenda ulimwengu zaidi kuliko akhira, anamwambia ishtara mayitun min mayitin daran laha hududun arba, ina mipaka minne. Mpaka wa kwanza utamalizikia katika kifo, mpaka wa pili kaburini, mpaka wa tatu kwenye hisabu, mpaka wa nne peponi au motoni. Saini Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mbona umeniandikia mkataba wa kumiliki kaburi? Mimi nataka mkataba wa kumiliki nyumba. Sasa akamtanabahisha akamwambia, la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan radwanu khazinuha wa'mal lidari ghadin radwanu khazinuha aljaru Ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. E ndugu yangu, la tarkunanna ila dunya wama fiha, usilalie sana dunia na vilivyomo ndani yake, usikumbatie sana dunia na vilivyomo ndani yake, isiwe ndo mapenzi yako makubwa dunia na vilivyomo ndani yake. Falmautu ya la shakka yufnina wa yufni, mauti yatatutenganisha navyo na sisi wenyewe tutaondoka. Waamal, nafanya kazi kwa ajili ya nyumba ya kesho. Fanya kazi kwa ajili ya nyumba kesho. Nyumba yenyewe jirani yako atakuwa Mtume Muhammad, pepo.
Aljaru Ahmad warrahmanu nashiha, aliyeitengeza na kuiunda nyumba hiyo ni Arrahman, mwingi wa rehma, Allah. Kusuruha dhahabun, majumba yake ni ya dhahabu, si ilonunua wewe, hata ununue milioni ngapi dola, lakini haiwezi kukompea na ya kesho akhira. Kusuruha dhahabun walmisku tinatuha, na udongo wake ni miski. Wa zafaranu hashishun nabitun fiha, na zafarani ni ndo nyasi zinaota huko, kila kitu chake kizuri. Bwana akapewa mawaidha, akapewa mawaidha, akapewa mawaidha, pendo la kuipenda dunia likaondoka, akaipenda akhira pale pale. Akamwambia Amir almuminin Ali, ushhidu Allah wa ushhiduk, namshuhudisha Mwenyezi Mungu na wewe ni shahidi hapa, annani qad tasaddaqtu biddar, hiyo nyumba niliyoinunua nimeiacha fi sabilillahi sadaqa, liyubaddila Allahu liya daran ghairaha, ili Mwenyezi Mungu akanipe hiyo nyumba ulionisifia, hii haina tena maana kwangu mimi. Maisha ya duniani ndugu yangu Muislamu, hata yawe ghali kiasi gani, hayadumu. Hata yawe vipi, hayana thamani kama maisha ya kesho akhira. Na uwe na umri utakavyokuwa. Msemaji anasema al-umru mahma tala, umri utakavyokuwa mrefu, fala budda min dukhuli alqabr, lakini lazima utaingia kaburini. Kama lailu mahma tala, kama vile usiku uwe mrefu utakavyokuwa, la budda min tului alfajri, ya alfajiri itachomoza lazima. Na umri utakavyokuwa, utakachofanya, lakini maisha ya akhira ndiyo best, na yafanyie kazi sana hayo. Na huu ndio unaitwa ulimwengu uliopewa mgongo. Kulitajwa baadhi ya ulama azahidin ambao waliipa sana dunia mgongo, mmoja wao akiitwa Hasanul Basri. Hasanul Basri, wanachuoni wengi huwa wanamtaja ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba, kwa sababu ni katika kibari tabiin. Aliulizwa siku moja, ma sirru zuhdika ya Hasan, nini siri ya namna unavyoipa dunia mgongo hujali? Maana wenzako tunaona tunashindwa dunia tunaikimbilia, akhira tumeidharau. Kinyume tunaona kitu kikubwa hapa ulimwenguni ni dunia. Uenjoy, ufurahi, ucheze, uitafute, uipate kwa wingi, uwe unatesa katika hii dunia. Hichi ndicho tunachokikimbilia. Lakini wewe mwenzetu tunaona huna habari kabisa na hii dunia, umeidharau. Ilikuwaje ukaidharau? Naam, anajua. Mtume anasema lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa inafanana kwa thamani na ubawa wa mbu dunia, basi kafiri asingepata riziki. Lakini kwa sababu haina thamani, bora ubawa wa mbu, kafiri anakuwa tajiri kuliko Muislamu. Anamwambia ulipataje uchamungu huu Hasan? Anamwambia nisikilizeni, kuna vitu mimi katika moyo wangu hivyo vitu nimevipa priority, ndio maana mnaniona mnavyoniona katika uchamungu. Cha kwanza, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimetambua hapa ulimwenguni kwamba riziki yangu hatoila yeyote yule. Hakuna mtu atakuja kuchukua riziki yangu maadamu Mungu nipo katika tumbo la mamangu ameniandikia riziki yangu, ajali yangu, kila kitu changu. Basi nikija ulimwenguni mimi najua kwamba riziki inakuja tu, sina papatiko wala babaiko wala sitokwenda nikamkaba mtu nikatafuta kitu eti cha ziada katika riziki. Mimi nimefahamu kwamba riziki yangu haili mtu wa pili. Fatma'anna qalbi, moyo umetulia kabisa. Hapa ndipo tunapopigwa chenga watu wengi.